Mchipuko wa aina mpya ya virusi vya COVID-19 umepelekea mataifa mengi ulimwenguni kuchukua hatua mbalimbali katika kudhibiti msambao wake, mataifa ya Afrika Kusini na Uingereza yakiwa miongoni mwa yaliyoathirika zaidi.
Andũ matikahũthie wĩra maũndũ marĩa marĩ kuo na matikahũthie mũrimũ ũyũ.
Huku serikali ikijikakamua kudhibiti hali ya COVID-19 nchini, hatufahamu mustakabali wa taifa katika siku zijazo, haswa wakati huu ambapo aina mpya ya virusi vya COVID-19 iko nchini.
Ũhoro ũcio ũraigua ũhoro wa nĩ ũkũririkana o harĩa kabere rĩ.
Idara ya utafiti ya KEMRI hivi majuzi ilidokeza kuwa aina hiyo mpya ya COVID-19 iligunduliwa nchini Kenya kutoka kwa mgonjwa mmoja huko Kilifi. Waziri Kagwe hata hivyo amedokeza kuwa serikali kuu inachukulia swala hilo kwa uzito.
Kwenda mbele ni lazima kama nchi ya Kiafrika na sana sana nchi ya Kenya, ni lazima tufikirie sana vile sisi wenyewe tutakuwa na manufacturing sector ambayo inaweza pia kutengeneza hizi vaccines, kutengeneza dawa ya malaria, kutengeneza dawa ya HIV.
Kwa upande mwingine, chanjo dhidi ya COVID-19 inatarajiwa kuwasili nchini mwezi ujao.
Sana sana tunatarajia vaccine inaitwa AstraZeneca ndio tutaanza kutumia hapa.
Licha ya matumaini yajayo na kauli hii, wananchi wanahimizwa kuendelea kutekeleza masharti ya kujikinga yaliyotolewa na Wizara ya Afya.
Nigetha gũkinya mweri wa March andũ arĩa makwenda kũheo vaccine
Ikizingatiwa kiwango cha chanjo itakayowasili haitaweza kutosheleza Wakenya wote, wahudumu wa afya nchini watapewa kipaumbele. Hamna mwananchi atakayelazimishwa kupokea chanjo hiyo.
nĩ mũndũ ũgatua atĩ nĩakwenda kana ndakwenda.
Kuhusiana na vipimo, Waziri Kagwe amesema kuwa gharama imeanza kulemea serikali na hivyo walio na dalili tu ndio watakaopimwa na sio kila mtu.
No mwaka andũ mathiage na rĩrĩ, andũ magathiaga na plan,
Mpangilio wa serikali kuu sasa ni kufanya vipimo kwa watu maalum ili kuhakikisha rasilimali zilizopo zinatoshea.
na nĩkĩo wonaga tũkĩnyita andũ.
Ben Kerera, K24, saa 1.